Tunataka tuwataarifu wananchi wa Morogoro kuhusu ujio na ziara ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan. Ziara inayoanza tarehe 2 mwezi wa 8 mpaka tarehe 7 mwezi wa 8. Kwa hiyo ni jumla ya ziara ya kazi ya siku 6. Kama mkuu wa mkoa wa Morogoro, na mimi nawaomba wakazi, wadau, wananchi wote wa mkoa wa Morogoro kwamba na sisi tuiitikie heshima ile na mapenzi yale ambayo Mheshimiwa Rais ametupatia wakazi wa Morogoro kwa kujitokeza kwa wingi kwenye maeneo yote ambayo yamepangwa na wao wataeleweshwa, ambayo Mheshimiwa Rais atakutana ama kusalimia wananchi ama kufanya mikutano ya hadhara. Lengo la Mheshimiwa Rais kwenye ziara yake ni kukagua miradi ya maendeleo, na kama mnavyojua serikali yake imeleta pesa nyingi sana kwenye miradi ya sekta zote. Hakuna sekta ambayo sisi watu wa Morogoro hatukubahatika kwa wingi kwa pesa za serikali ya Mama Samia kwa lengo la kuwapatia maendeleo ya kiuchumi na kijamii wananchi wa Morogoro. Kama mnavyofahamu pia ni kwamba mkoa wetu wa Morogoro ni mkoa mkubwa sana. Kwa sisi tuna kilomita za mraba 72,000. Kwa hiyo hawezi kufika kwenye maeneo yote ya mkoa wa Morogoro licha ya kutamani kufanya hivyo. Lakini kwa wale ambao watawafikia na kama tulivyomuomba Mheshimiwa Rais awali akatuahidi kwamba atakuja kufanya ziara mkoa wa Morogoro, tutaendelea kumuomba ili kwa yale maeneo ambayo hatobahatika kufika wakati huu tunaamini kwamba atatengeneza mazingira katika ratiba zake ili aweze kufika wakati mwingine wa uongozi wake. Kwa hiyo kuanzia hiyo tarehe 2 ataanzia wilaya ya Gairo, atakuja wilaya ya Kilosa, atakagua mradi wilaya ya Gairo, wilaya ya hospitali, lakini pia atazungumza na wananchi katika eneo litakalopangwa ambalo watu wa Gairo wanajiandaa. Alafu Mheshimiwa Rais atakagua miradi ya TARURA na TANROADS na atazungumza na wananchi wa Dumila kwa maana ya wilaya ya Kilosa. Siku inayofuata Mheshimiwa Rais ataendelea kukagua miradi ya sekta ya uzalishaji wa viwanda katika sekta mbalimbali, miradi ya umwagiliaji wa maji, lakini pia atashiriki kwenye kuanzisha programu ya Tutunzane ambayo awali ni programu ambayo ilibuniwa na watu wa wilaya Mvomero katika kutengeneza mazingira ya kupata amani, kutengeneza jamii ambayo inaishi kwa kujua kwamba wafugaji wanawatunza wakulima na wakulima wanawatunza wafugaji. Kama mnavyofahamu, mkoa wa Morogoro ndio mzalishaji mkuu wa sukari Tanzania, na kwa bahati nzuri nyinyi wote mnajua kwamba hapa katikati kutokana na mafuriko katika mkoa mzima wa Morogoro iliathiri uzalishaji wa sukari kwa sababu kulikuwa hamna miwa ya kuvuna. Kwa hiyo serikali imetengeneza mazingira ya kuhakikisha kwamba zao hili la kimkakati na bidhaa hii ya kimkakati inatengenezewa mazingira ya kwamba tunakuwa na uzalishaji wa kutosha. Mahitaji ya kitaifa ya Tanzania ya bidhaa ya sukari, sio zao la miwa, bidhaa ya sukari ni kama tani tuseme 600,000 kwa mwaka, ndio mahitaji ya kila mwaka. Na sasa hivi Tanzania ili upate tani 600,000 za sukari lazima uzalishe tani milioni 6 za miwa. 1 to 10, 1 to 11, 1 to 10. Sasa katika hayo Morogoro ni mzalishaji wa zaidi ya asilimia 70 ya sukari yote ya Tanzania, na kwa maana asilimia 70 ya miwa yote ya Tanzania. Kwa hiyo kwetu sisi wana Morogoro ni zao kubwa, Na katika hilo serikali imefanya uwekezaji mkubwa katika kiwanda cha Mkulazi Mbigiri pale, na kwenye hizo tani 600,000 zinatarajiwa tani 50,000 zitatoka pale Mbigiri. Kwa hiyo tani 270,000 zinatoka Kilombero, tani 100,000 zitatoka Mtibwa. Na katika miwa hiyo mingi inazalishwa na matarajio ni kwamba mingi itazalishwa na wakulima wadogo. Kwa hiyo zao la miwa na bidhaa ya sukari kwa mkoa wa Morogoro ni zao la kimkakati. Mheshimiwa Rais atapata nafasi ya kwenda kufungua kiwanda kipya cha Mkulazi ambacho kimejengwa kwa nguvu ya serikali na kimekamilika. Kwa hiyo hiyo ni shughuli ya siku ya pili, lakini pia atapata nafasi ya kufungua barabara ya Rudewa au tunaita Dumila Rudewa Kilosa. Barabara ambayo ina kama kilomita 70 hivi na ina madaraja matatu makubwa pale Ilonga, Msimbe pale, lakini mpaka Mazinyungu mjini. Na atapata nafasi ya kuzungumza na wananchi. Sasa mule mote popote ambapo tunatarajia kuwa na nafasi ya Mheshimiwa Rais kusalimia wananchi, basi wananchi watataarifiwa, na tunawaomba wananchi wajitokeze kwa wingi sana katika kumpokea na kumsherekea rais wao na kumuonesha mapenzi makubwa kwa mahaba ambayo yeye rais anatupa sisi wananchi wa Morogoro na wananchi wa Tanzania.